Hakuna ila ni Mungu mmoja so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ninafurahi tuko mbele ya wanafunzi wa Simiyu kutoka matawi mbalimbali waliohudhuria hapa katika kambi la malezi hii wiki mbili. Walihifadhi maswali ya dini yetu ya Kiislamu. Mimi nitawauliza maswali hayo moja baada mwingine. Sasa hivi tunaenda kwa Khalid Sahi aliyetoka Nangale. Kwa nini nabii anaitwa mjumbe?
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu humtuma ujumbe wake
Mitume huja duniani kwa lengo gani?
ili kuwaongoza watu sawa na maagizo ya Mwenyezi Mungu katika njia iliyonyoka na kuwasuluhisha waache maovu na kutenda mema.
Ni kipindi gani ambapo mitume huja duniani?
Ni wakati watu wanapoacha njia ya Mwenyezi Mungu waliofundishwa na waovu na ufisadi kudhihiri duniani.
Je, ufisadi na maovu yamekwisha duniani?
La, havijakwisha bali vitaendelea hadi siku ya Kiyama.
Bainisha baadhi ya majina ya mitume waliotajwa ndani ya Qur'an tukufu.
Adam, Nuhu, Yusufu, Daudi, Zakaria, Salehe, Isa, Musa alayhi salatu wasalam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuna namna ngapi za mitume zitaje?
Kuna namna mbili za mtume, nazo ni mtume wanaokuja na sheria mpya, mitume wanaosadiki sheria iliyopita kabla yao.
Taja majina ya baadhi ya mitume waliokuja na sheria mpya.
Nabii Musa, Nabii Nuhu, Nabii Adam na mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taja majina ya baadhi ya mitume waliokuja kusadikisha sheria zilizopita kabla yao.
Nabii Isa na Saidina Ahmad alayhi salatu wasallam.
Je, katika Afrika walishawahi kuja mitume?
Na walishawahi kutuma mitume katika kila kabila,
Kwa nini hatuyafahamu hata majina manabii waliotumwa Afrika?
kwa kuwa mababu zetu hawakuacha kumbukumbu zozote katika maandiko.
Tuna ushahidi gani ujaji wa manabii hao katika bara la Afrika na maeneo mengine zaidi ya Waarabu?
Kila mtume huja na fundisho moja tu la kumwamini na kumwabudu Mungu. Katika kila kabila ana jina lake Mungu alilofundishwa na manabii tangu zamani.
Kwa nini mitume hawatumi siku hizi kama zamani?
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu alitaka ifanye dini moja tu duniani na kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa na sheria ya mwisho.
Hazrat Sayyidina Masih aliyeahidiwa Mirza Ghulam Ahmad Qadiani alayhi salatu wassalam ni nani?
Imam Mahdi, kiongozi aliyeongozwa na Allah na mtume wa Allah bila sheria mpya, kiongozi aliyekuja kusimamia sheria tukufu ya Islam sawa na ubashiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa zamu ya Bwana Musa Njile, tunaingia katika mlango unaitwa Mtume Muhammad, Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maswali hayo yatahusu kuhusu maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na aliyepewa sheria ya mwisho.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji gani?
Maka bara Arabu.
Taja jina la baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Abdallah bin Abdul Muttalib.
Taja jina la mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Amina.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa lini?
Tarehe 24 mwezi wa 4 571 AD.
Baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Miezi michache kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na umri wa miaka 6.
Mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki wapi?
Mahali paitwapo Ava palipo baina ya Maka na Madina.
Abwa.
Eleza umbali kati ya Madina na Al-Abwa.
Kilomita 247.
Kwa nini mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Madina?
Alikwenda kuwatembelea wazazi wake na kuwaonyesha mtoto wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na nani?
Hazrati Halima Saadia.
Taja jina la mama aliyemlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Halima Saadia.
Tunaenda kwa Idi Muhammadi, ametokea tawi la Mitobo. Taja jina la mama aliyemlea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Saidia Halima
Hazrat Halima Saadia. Baada ya mama yake mzazi kufariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilelewa na nani?
na babu yake
Taja jina la babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Abdul Muttalib,
Babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani?
miaka 8.
Baada ya kifo cha babu yake Hazrat Abdul Muttalib, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilelewa na nani?
Baba yake mkubwa
Taja jina la baba huyu.
Hazrat Abu Talib.
Taja majina ya baba zake wakubwa waliosilimu.
Hazrat Hamza, Hazrat Abbas,
Taja jina la mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Khadija.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa mara ya kwanza akiwa umri gani?
Miaka 25,
Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa mara ya kwanza akiwa na umri gani?
Miaka 25,
Hazrat Khadija alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana umri gani?
Miaka 40.
Hazrat Khadija alikuwa akifanya kazi gani?
Biashara.
Baada ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Khadija radhiallahu anha alimkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam mali zake zote. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini juu ya mali zile?
Aligawa mali hizo kwa maskini na kubakiza chache mno, kisha aliachia huru watumwa wote.
Taja lakabu aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Makka kabla hajawa mtume.
Aliamini, mwaminifu, saduku, mkweli sana.
Al-Amin na As-Saduq. Taja lakabu aliyopewa Hazrat Khadija na watu wa Makka.
Tahiri, mtu aliye safi kivitendo na kimoyo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa miaka mingapi alipopewa utume kutoka Mwenyezi Mungu?
40.
Miaka 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi gani kabla ya kuwa mtume?
Alikuwa anafanya biashara na alikuwa anafanya ibada wakati wote.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akienda wapi kujitenga kwa ajili ya ibada wiki moja au mbili mfululizo kabla hajapewa utume?
Katika pango la Hira,
Eleza umbali kutoka Makka hadi pango la Hira.
kilomita 14,
Baada ya kufiwa na mkewe Khadija, Hazrat Khadija, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alioa mke wa pili akiwa na umri gani?
Miaka 50.
Taja jina la mke wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hadharati Sauda,
Hazrat Sauda radhiallahu anha. Hazrat Sauda radhiallahu anha alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani?
Miaka 50.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wake wangapi?
Wake 12, 10 wakiwa wazee.
Mtume aliishi na wake wangapi kwa wakati mmoja?
9.
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wake zaidi ya wanne?
Ili kuunganisha undugu na makabila waliofarakana na kuwasaidia wajane na wakeze kuwatumia kuwa walimu wa waaminio.
Taja majina ya wake watatu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadharati Aisha, Hadharati Umma Salima, Hadharati Maria Kubitia.
Taja majina ya watoto wa kiume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hadhrat Kasim, Hadhrat Abdara, Hadhrat Ibrahim.
Eleza tabia na hulka za Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tabia na hulka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zinaendana na za kwenye Qur'ani 100 kwa 100.
Ni uwezo wa Rabbana, wala hapana kushuku. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu. Na tumshukuru Mungu kwayo aloteremsha kwetu sisi walimwengu, ni msingi wa maisha. Twaneemeka wenzangu kidogo na kuzidisha. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu. Na tumshukuru Mungu kwayo aloteremsha kwetu sisi walimwengu, ni msingi wa maisha. Twaneemeka wenzangu kidogo na kuzidisha. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.